Kesho, mambo muhimu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Alafu wakaishia tu vijana wa Kisabato wanapenda, hawajaelezea baada ya hapo kwamba ni nini. Haya, mambo ya kujifunza kwenye makambi, ujasiriamali, afya ya akili, vijana na utume. Mmeona kuna vitu vinajirudia eh? Afya ya akili imejirudia, utume imejirudia, uchumi umejirudia. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana inaonekana. Mnaanza kunionyesha kwamba mmeanza kukomaa kifikra. Mnaangalia vitu muhimu, sio kungonoka. Haya, mtindo mbaya wa mambo ambayo yanawakera tusiyopenda. Mtindo mbaya wa mavazi, mtatuelezea mavazi gani yanawakera. Wanapenda zaidi maslahi, kiburi, dharau, kutovumilia, umalaya, wasi, hawajitumi kwenye mambo ya Mungu. Mtatueleza umalaya wanafanya na kina nani. Huruma na kujali, urembo na usafi, bidii ya kazi, uchaji wa Mungu. Pointi muhimu. Nimeona kuna vitu vya maana mmeviandika. Mambo yasiyozidi 10, okay. Kujiinua kiuchumi, mahusiano, kupata wenzi sahihi, namna gani binti anapaswa kuishi, vijana na utandawazi, namna vijana kukua kiroho. Mmeongea pointi muhimu hapa pia. Yanayotuvutia: usafi, mtu mwenye bidii, mchapakazi, muonekano, mtadadavua hapa, awe na mipaka katika kuzungumza, mwenye kumcha Mungu. Yanayotukera: ndoa kabla ya ndoa, uchafu, wanaopenda pesa, mvivu, asiye na msimamo katika mazungumzo. Hii automatic itakuwa karatasi ya wanaume. Wanaopenda pesa. Kuna wanaume wanaopenda pesa. Wanatutia aibu hawa jamani. Yaani hapa nilifikiria mnaongea habari ya ni wale ambao wanapenda kulelewa. Hapa hawapo. Hizi sura ukizitazama hapo kuna watakatifu sana wako hapa. Wanaenda mbinguni wote hao. Haya. Watu waombe radhi eh? Mmeongea point kabisa. Sasa hizi nazichukua na kwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo naziweka mfukoni na nitaongezea na nyingine. Sasa vijana wa kizazi hiki nataka tuongelee kwanza uzalendo. Sawa sawa? Nimesema kitu gani? Uzalendo ndio kitu cha msingi kwanza. Kuna mambo mnachanganya kidogo. Dini tuliletewa, si ndio hivyo? Au tulikuwa nayo? Naongea na watu au na binadamu. Dini tulifanya nini? Kwa hiyo kati ya dini na utaifa wako kipi kilitangulia? Utaifa wako kwanza. Nchi ikiwa haina amani, hatuwezi kusali vizuri. Tunaelewana eh? Umaskini mkubwa ambao mnauona kwenye nchi yetu sio wa vitu, ni wa mawazo. Tunaanza kuelewana kidogo. Na sehemu ambayo mnaweza mkaharibiwa au mkatengenezwa ni kwenye dini. Angalieni, kuna wenzetu huko nchi kama za Iraki, Saudi Arabia. Saudi Arabia ni sisemi kwa sababu kidogo wako vizuri. Afghanistan, angalia Pakistan, hakuna amani, migogoro ni ya kidini na hawezi kusoma vizuri. Mmeangalia pia hata mkitazama Somalia. Somalia mgogoro ambao ulioko pale ni wa nini? Wa kidini. Mgogoro ni dini. Sasa maana yangu ni hii, ili tutendee haki dini lazima tuwe na nchi yenye amani. Wengine hapa ni wanavyuo. Kuna mtu ana GPA nzuri sana lakini sio akili yake, alihonga. Mwangalie jirani yako, mwambie umeielewa hiyo? Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo utagundua kwamba kitendo cha kukosa uzalendo cha lecturer kimetuletea mtu mwenye GPA nzuri lakini kichwani hana kitu.
Waliomfahamu marehemu Ruge, mnamkumbuka Ruge wa Clouds eh? Ni kati ya ndume zilizokufa kwenye hii nchi ambayo ilitakiwa waendelee kuishi. Ule ubongo ulikuwa smart sana. Yule bwana ukienda kuomba kazi kwake na vyeti vyako hana shida na cheti. Wewe mtangazaji, mic hiyo hapo. Sio na cheti, hapa sio cheti, tunataka kazi. Tangaza. Na uwezo mwingine ambao nilipenda sana aliokuwa nao, mnamkumbuka kuna bwana alifariki, alikuwa anatangaza Clouds FM, alikuwa anaitwa nani yule? Kibonde. Mnajua Kibonde alikuwa MC. Lakini uwezo wake alizidi wenye cheti. Nataka niwaamshe fikra zenu kidogo kidogo hapa. Kuna watu mko hapa mna vyeti, mna degree, mna nini, lakini hamna hela. Yaani hiyo hela hiyo cheti haikusaidii chochote kile mpaka utumie nini? Akili. Wenzenu ambao nilikuwa nao usiku, nina kipindi usiku kule Kizota. Nikatoa mfano mmoja wa dada ambaye nilimkuta huku Iringa, waliokuwa bondeni, nakumbuka hicho kisa. Alikuwa anauza matikiti maji. Ni single parent. Anauza matikiti. Anakwenda pale sokoni Iringa pale, ananunua tikiti kubwa, analikatakata kwenye sinia lake, amefunga vizuri, anatembeza kwenye garage. Tuko sawa sawa? Sasa anatengeneza hela ya kutosha. Tulipiga mahesabu kwa haraka haraka, yule dada hakosi, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, maana umri sio miaka, ni majukumu. Kama sijakosea, anatengeneza kwenye elfu kama 7 hivi na kitu kwa siku. Wakati naongea hivyo jana pale, binti mmoja katikati ya mkutano kama nyie usiku akaniambia, mchungaji, hapana, mimi natengeneza shilingi 10,000 na kitu kwa masaa matatu, anauza tikiti. Kwa tukapiga mahesabu shilingi labda 12,000 roughly, tupigie na sisi 12 kwa masaa mangapi? Akipiga kazi masaa 6 na shilingi ngapi? 24,000. Tuko sawa sawa eh? 24 kwa siku, tupige mara 6. Yaani mpaka ushike calculator jamani, jamani, jamani. 30 na ngapi? 70,000 kwa muda gani huo? Tunarudia tena. Kwa siku ana shilingi 20,000 na ngapi? 24 mara 6. 24 mara 6 ngapi? Ya watu niwapeleke wapi mimi jamani? Yaani wapeleke Kama tuna shilingi 20,000 na ngapi? Kwa siku, kwa siku mbili tuna shilingi ngapi? Kwa siku mbili tu tuna shilingi ngapi? 40 na ngapi? Kwa siku mbili nyingine? Mtakoma ili darasa. Kama ulikimbia hisabati, usije kwenye darasa. Haya, kwa siku sita ni shilingi ngapi? Siku sita. 144,000 kwa wiki. Tupige mara 4. Bado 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 bado. Halo. 100,000 na ngapi tumesema? 500,000 na huyu mtu hana cheti, hana degree. Mwalimu aliyesoma degree miaka 4, take home shilingi ngapi? Ni miaka 3 siku hizi. Take home makato yote umeshakatwa. Unaenda na shilingi ngapi? 600,000.
Nyingi sana.
Nyingi eh? Niambieni basi roughly, sio lazima mpate kwa usahihi sana. 400,000 na point hivi. Ameanza kazi huyo. Ana 400,000. Alispendi miaka mingapi ya degree? 3. Hii biashara inalipa hii? Naongea na watu au na binadamu. Tunaanza kuelewana sasa eh? Msije mkasema nikiongea hivi kuna mtu ataniangalia, ina maana mchungaji ana discourage kusoma. Hapana, mimi nina masters ya psychology na naenda kwenye PhD ya nutritional psychiatry. Na deal na magonjwa ya akili na chakula. Kwa hiyo ukija kwenye hoja ya kusoma usije ukaona kwamba sijasoma, nimesoma vizuri kabisa. Ila nilichogundua ni hiki.
Tumetengenezwa na akili zetu katika mfumo wa kuto kupambanua mambo, ila wanatusaidia kufikiri na tunafikiri wanavyotaka. Ndugu zangu, sihubiri hapa, nafundisha. Kwa hiyo kama kuna sehemu nimekuacha, sema mchungaji umeniacha hapo, rudia. Yaani unalazimishwa ufikiri kama wanavyotaka. Kwa umekaririshwa, soma upate ajira. Ajira yenyewe ambayo unaipata ni utumwa. Unaamka asubuhi, unawahi kusaini ka kitabu. Tunaanza kuelewana sasa eh? Unafokewa na mtu ambaye ana familia kama wewe. Umechelewa. Unasema sawa boss, samani boss, samani boss. Alafu una degree. Unamcheka muuza tikiti. Unamuona hakusoma. Mimi ukiniuliza sasa hivi hapa, kwa level, kama umefikia level ya kujua Kiingereza, tuko sawa sawa eh? Yaani kile cha mawasiliano, haijalishi cheti chako, unaweza kutengeneza hela kupitia YouTube. Tuko sawa sawa? Chochote unachohitaji kujifunza kupika kipo kwenye YouTube. Ukiamua kulima kwa kutumia YouTube, kuna kozi bure, bando lako tu, kila kitu unajifunza humo ndani. Ukiniambia sasa hivi nikupikie mi pancake, na kupikia pancake mpaka unashangaa, unakula vizuri. Nimejifunzia YouTube. Habari ya kwako. Sitaki kuingilia madaktari, na hii hapa usije ukaichukua kama njia mbadala ya kukusaidia, lakini niliwahi kupigiwa simu na mtu ambaye yuko porini ana changamoto ya kiafya na hajui afanye nini. Nikamuuliza zile dalili alizonazo, nikaingia katika kusoma tafiti za haraka haraka kuhusiana na dalili zile, nikagesi ugonjwa, nikaangalia tiba, nikamtumia, akanunua dawa akapona. Huko tunakoenda madaktari watakosa kazi. Na nilichotumia ni nini? Ni artificial intelligence. Nimerudia tena, usitumie hii. Nahitaji nyie mlioko hapa ambao nimepata wakati wa kuongea na nyie, muamke usingizini. Hela ziko nje nje. Mgogoro ni ya akili. Yaani akili imedumaa, umeamini habari ya kuajiriwa. Wanaoni follow Instagram hapa wachache kama wapo. Nimeposti juzi kindergarten kule Uchina. Wanafundishwa nini? Watoto wa Kichina wanapika sawa sawa, eh? Wanapepeta ngano, wanapika mikate, wanapika chapati, vingine viko shamba vinapika. Wa kwetu Bongo. A for apple, O for orange. Dada zangu mnisamee sana, wengine hapa ni wadogo zangu, mnisamee sana. Hapa kuna binti yuko hapa, ukimwambia apike wali hajui. Wamegoma. Mtaleta mchele hapa. Na Wachina walivyo waajabu, wametutengenezea rice cooker. Ila wao, nilikuwa sijui ni Nairobi, nikawa nawaambia huko tuendako watatengeneza mpaka mashine za kupika ugali. Mtu mmoja akasema, ah, wewe unasema tuendako wakati ipo. Nikasema kumbe mimi ndio niko mwisho wa dunia. Ya chapati ipo. Tunaenda wapi? Mnitazame. Utafiti umeonyesha hivi, chapati sio nzuri, kwa hiyo usije ukaichukulia kama hiyo ni nzuri. Chapati ni chakula kibaya sana. Tuko sawa sawa?
Ndio.
Chapati, mkate, mandazi, very hatarious. Usije ukajaribu hivyo vitu. Lakini wakati ukitengeneza chapati, achana hizi za Azam ambazo zimetengenezwa tayari. Umechukua kale kanani kako, tunakaitaje kale? Kibao. Kuna jina mnakiita kale kamviringo kale kambao. Kisukumi, eh?
Ni kibao cha chapati.
Kibao cha chapati au kisukumio. Wabongo kwa kutengeneza majina hawajambo. Haya, umechukua na ule unga wako umeukanda vizuri. Kuna kile kinani kile mnakihitaji sasa. Kama hiki ndio kisukumio na kile mtakihitaji.
Kibao cha chapati.
Kibao na kisukumio. Sasa ukisukuma namna hii, si unaona ile inasugua nini? Unajifanyia massage. Umeona ile?
Na hapa kwenye mkono wako kila area, yani hapa kuna sehemu ambayo inahusika tu na tumbo kwenye kiganja hiki. Kuna sehemu hapa inahusika na moyo. Kuna sehemu hapa inahusika na ubongo kwenye mkono wako hapa. Na kwenye miguu yako hivyo hivyo. Ndio maana kuvaa viatu muda wote sio kitu kizuri. Usije ukaona ni akili, ni ujinga. Tunaanza kuelewana sasa eh? Kwa hiyo ukifanya zile kazi unasukuma namna ile, sio kwamba unatengeneza chapati tu, unatengeneza na afya yako pia. Unafanya kazi pale nyumbani, unatembea hivi, vimao vinakuchoma choma hivi. Ni baraka hiyo. Wazungu walitukamata pabaya sana. Walienda hapa ni Vietnam. Vietnam ni wakulima wazuri sana. Wale mnaofahamu kilimo. Wako vizuri kwenye ukulima. Jamaa walivyoona wale jamaa wanalima, wako serious na kazi na nini, wakaona tutawawezaje ili tuwafanye kuwa watumwa wetu kama vile sisi tulivyo watumwa wao bila kujua. Nitakujeni kuambie mliosoma pharmacy hapa. Si mko hapa watu wa famasia na udaktari. Sasa wakawapelekea wa Vietnam viatu bure. Ukiona mzungu anakupa kitu jiongeze. Jamaa wakavaa viatu, vaa viatu kwa bidii. Viongozi wanavaa viatu, wananchi wanavaa viatu bure, wakavaa viatu mwaka mzima wanavaa nini? Kwa hiyo nikwambia akili ilikuwa wapi? Walijua wakivaa viatu kwa muda mrefu miguu yao kule chini itakuwa laini. Kwa hiyo walivyohakikisha miguu imekuwa laini, wakakatisha msaada wa viatu. Kwa jamaa akitoka nje ni amechoma, akitoka nje amechoma. Jamaa tufanyeje? Tuagize viatu. Wakauzia viatu. Nikiongea na nyie wale wanachuo, mnakumbuka wakati tunaongea na vijana wa Afrika Mashariki na Kati pale Dar es Salaam waliotoka Sudan na maeneo mengi, nina uchungu mkubwa kwa sababu Afrika imefanywa kwa shamba la bibi. Na vijana wetu wanafanya nini? Wanaangalia tu, hata washtuki. Na kwenye makanisa hatuwashtui vijana, tunawasomea Mathayo 24, wakiondoka hapo wanaenda vizuri kabisa, bila kuwashtua kwamba amkeni, mna mali ya kutosha na mnaweza mkajikwamua kiuchumi na mkaendelea vizuri kabisa. Mmoja akasema, mchungaji, hiyo hatutaki, maana Yesu anakuja haraka sana. Ni kweli Yesu anakuja haraka sana, lakini haraka ya Yesu sio haraka yako. Wewe umjui Yesu wewe. Soma unabii vizuri. Yesu mwenyewe akitoka pale kwenye chumba cha kutuombea, kinachomtoa ni moshi. Tazameni vizuri wewe unabii. Yaani mpaka apigwe nini? Moshi ndio anatoka. Yaani hataki kutoka. Kila saa anataka aombee mtu fulani hajampokea. Kila saa anataka afanye nini? Mpaka baba anapuliza nini? Moshi kwamba toka sasa. Kwa hiyo haraka yake sio haraka. Kuna watu wataingia mbinguni wamechoka kimaisha. Yaani mbinguni unaenda, usije ukachanganya mafaili. Mbinguni unaenda kabisa. Lakini ile wakati tunakatiza zile safari, kuna viumbe watatuangalia nao wanauliza. Iko kwenye Biblia na roho ya nabii. Wanauliza hawa nao wametoka wapi? Alafu wanajibu wametoka kwenye dhiki kuu. Yaani maisha yamewapiga. Ila wameshinda kwa damu ya mwana kondoo. Mungu atusaidie sana. Ndio maana katika mojawapo ya vigezo vya kuangalia mwenzi wa maisha, mimi siongelei hela, naongelea jitihada ya utafutaji. Ndio pointi ya msingi. Kuna mtu hana pesa leo, lakini ukimwangalia anakoenda anakwenda kutajirika. Na mgogoro wetu watu tunapenda kuwahukumu watu kwa leo. Unamtazama hivi unasema anatoboa huyu kweli. Kuna comedian mmoja mnamfahamu, alikosa kazi maeneo mengi sana. Na comedy zake ni zile tu za haongei. Sasa hivi analipwa na kampuni kubwa kule nchini Marekani. Kubwa sana. Mnamfahamu Jack Ma? Dada zangu na vijana wadogo zangu. Hivi kwenye YouTube mnaangalia nini? Huyo Mchina huyo. Msiangalie kitu ambacho hakikuongezei maisha. Ukiangalia mziki umepata nini baada ya hapo? Miziki mnayosikia sana sana ni kwamba tu amenichoma moyo, nilimpa roho, si amefanya nini? Ndio mnazoziangalia. Angalieni mtu ambaye na usipende kuangalia mtu ambaye anapenda kujisifia tu, anaongea uzuri wake.
Jack Ma anakuambia maisha yake aliyokuwa nayo mpaka alipofikia pale. Si mnafahamu yule jamaa yule anamiliki Alibaba. Alikataliwa Harvard, alikataliwa Marekani, alikataliwa jeshini. Kwa jinsi aliyofanya sasa hivi Harvard wanamuita kupresent paper. Waliomkataa kumuingiza chuoni maana hana nini? Sasa hivi anatoa pepa zake pale anaongea. Mungu atusaidie sana. Nimeanza na hayo ili kuwafumua kwanza ubongo. Ukosefu wa hela kwenye mfuko wako ni tatizo la akili, sio material. Ndugu zangu, tunaelewana eh? Mnayemuona anaongea mbele yenu hatokei familia tajiri, msije mkanukuu vibaya. Mimi natokea familia maskini. Mimi nimesoma kwa tabu. Usije ukanitazama ukasema labda alipitia urahisi. Hapana. Mimi nilishindwa kuendelea na masomo form 3, nikapoteza mwaka mzima kwa kwenda kutafuta ada. Maana nimefukuzwa kwa kukosa nini? Ada. Nikaenda Kenya nikapiga kazi mwaka mzima. Nikarudi kwenye shule yangu nikakataliwa. Maana wenzangu wako form 4. Nikaenda shule nyingine nao wakaniambia inabidi urudie nini? Mwaka. Nikamwambia sirudii. Wakaniambia hatukuandikishi. Maana hatutaki ma 00 hapa. Nikakomaa mimi mpaka leo cheti changu cha form 4 ni private candidate, namba yake ni P. Nilifanya kama private candidate. Kwa hiyo unavyoniona hapa nimeskip darasa hili moja. Ila cheti changu cha form 4 kina kauchafu tu aka kamoja ambako na kenyewe unategemea unakatazamaji. Kwa sababu ile herufi ambayo nilipata kwenye hilo somo ambalo hata nyie mnalifahamu, sina haja ya kulielezea sana, mnajua. Kale niliko kapata pale niliko kaandikiwa kale kakiwa kwenye dashboard ya gari ni baraka, maana ni full tank. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa. Maana yangu ni nini? Acheni dhana ya kuajiriwa. Najua huko nje kwenye siasa kuna maneno mengi mnayasikia. Watakwambia lazima ajira. Mgogoro huko dunia nzima wanalia ajira. Kwa haiwezekani ili swala la ajira usiliweke wapi? Akilini. Nenda shule ili kujiongezea ufahamu, sio kujiongezea ajira. Haleluya. Ukitoka hapo jiongeze kwamba mimi naweza kupambana kwenye maisha yangu na nikatoboa. Haleluya. Kwa nini ndugu yangu alivyoamua tu kuniambia mchungaji naweza nikachukua, nilimuuliza una television yako? Akaniambia ndio. Inaitwaje? Akanitajia jina lake. Sikubishana naye straight, nikachukua nikaanza sina maswali mengine. Kwa nini? Nimevutiwa na akili yake ya kujiongeza. Kuna hela mtandaoni. Mimi ya kwangu haiko hapa, lakini la sioni shida. Kwa nini? Nikimuongezea viewers yule akawekewa matangazo akaongezekewa na hela, nimeongeza uchumi kwenye hii taifa. Na kinachowamaliza walio wengi wivu. Na nikwambie sheria ya asili inasema hivi, unachomtendea mwenzako na wewe utafanya nini? Tena kipimo kikiwa kime. Mungu atusaidie sana. Kabla sijaingia kwenye mada zile sasa zinginezo, katika haya tu, kuna mtu ambaye anasema natamani ningekutana na mchungaji Mmbaga ningemuuliza swali hili. Niulize. Yuko hapa sasa hivi. Ulize. Nyosha tu mkono. Swali lolote lile. Ofa hiyo nimeona. Ikafika saa ya maombi, tunaombea watu mle ndani. Mimi siwezi kuombea watu wote, nikaomba msaada mtu mmoja anisaidie. Kuna mtu alikuwa kama ana pepo, nikaelekezwa, nikamwambia huyu atakusaidia. Yule bwana akaenda pale. Yule jamaa tangu aanze kuingia kwenye kanisa pale, huwa nilikuwa namwangalia kwa jicho fulani hivi. Yaani nikiita wito wa ubatizo natamani ajitoe. Kumbe ni mtu wa maombi. Maana jamaa lina tattoo hapa. Alafu lina rasta zake kama 4 5 hivi. Hop, liko hapa. Naambiwa eti ndiye atakayenisaidia kuombea mgonjwa. Nikasema pepo atatoka hapa kweli huyu? Jamaa alivyoenda kuomba, yule mgonjwa akafunguliwa, nikabaki hoi. Ikabidi baadaye nimfuate nimuulize, umeanza hizi huduma tangu lini? Nasema mimi ni mtu wa Zimbabwe kwa asili, nimehamia Uingereza Nikiwa niko kule alikuwa yuko kwenye kundi la tunaita gangsters, magenge ya uhalifu. Kwa hiyo wana chata zao ili kufahamiana. Alivyompokea Yesu amekuja hivyo na chata zake. Utamhukumu vipi? Kidogo nimwambie na hizo rasta kichwani. Mwisho nikamuuliza mkuu wao pale, nikamwambia huyu jamaa mnampaje huduma na ana rasta wapi kichwani? Akaniuliza swali rahisi tu, mchungaji, una andiko gani la kumkataza? Nikamwambia sina ila muonekano. Akaniambia kama ni muonekano mkatae Samsoni kwanza, maana alikuwa nazo 7. Sasa mgogoro uko wapi ndugu yangu ambaye unawazumu hawa dada? Yesu aingie moyoni kwanza. Hiyo ndio kitu kikubwa. Mnajua tunao watu wengi sana kwenye makanisa ambao wana dini lakini hawana Yesu. Yesu ukiwa naye anakusaidia kukuongoza mpaka jinsi ambavyo unatakiwa uonekane. Mimi hivi nilivyo namna hii, unavyoona nilivyovaa namna hii, kuna maeneo siruhusiwi kuhubiri. Nilienda nchi moja na ihifadhi kwa sababu za kidiplomasia. Wakati najiandaa kuingia kuhubiri pale, mchungaji unajua kila mtu ana mbaga wake kichwani kwenye picha, sijui unanielewa, yani ambaye akimuona sio yule anayemtarajia kumuona. Sasa tuko pale tunajiandaa kuingia, naona mchungaji anapata shida sana, anahangaika, anajaribu kama atanikwaza hivi. Nikamsoma tu, nikamwambia pastor, kama kuna kitu. Anaambia yeye, nataka nikuulize swali, umeoa? Nikamwambia nilisha kwenye CV yangu mmesoma, nimeoa, nina watoto kadhaa. Sasa anahangaika sasa, mbona huo, umenielewa eh? Nikamwambia kwani mnaangalia nini? Anasema huna chochote kwenye nini? Na ni kanisa la Sabato hilo. Nikamwambia sasa pastor, yani maana yake kumbe muonekano anaoangalia ni nini? Ni pete. Ndio muonekano anaosema huo. Yaani akisema huonekani, samahani.
Endelea, ila na swali lingine.
Utaniuliza hapo katikati.
Sawa.
Ina maana muonekano wake anaoangalia ni nini? Ni pete. Sasa mwisho nikamwambia sisi hatuvai pete Afrika. Hata nyie mngeniona nina pete hapa, si mngenishangaa? Au niwe naombea watu sema itakuwa ile pete ndio ina nini? Ina miujiza yake. Kwa hiyo mwisho akaniambia hapa hutasikilizwa vizuri. Ukipanda hivi watu wanakuona muhuni fulani tu ambaye amekuja tu kutuharibia wasichana wetu hapa. Sasa ikabidi nichukue funguo, maana muda wa ibada umefika, utafanyaje? Nikachukua kafunguo pale nikapiga ile, nikamwambia pastor hivi, akasema safi kabisa. Sasa unafanyaje? Nilikazana kushika iPad yangu namna hii muda wote ili wasione kwamba nimeweka nini funguo. Mmeanza kuona kwamba mgogoro mkubwa tulionao ni wa kitamaduni.
Kwenye fursa swali lolote.
Na muda ndio hivyo tena, dakika 2.
Ndio muda ndio umeenda.
Piga tu haraka haraka.
Sawa. Sasa mimi naomba kuuliza siri nyuma ya pazia ya wewe kuwa hivyo ulivyo. Yaani si sema nyuma ya pazia, yani niseme
Yaani hivi nilivyo, yani kivipi?
okay.
Dadavua kidogo.
Asante. Ni mtu ambaye naweza kusema una ushawishi mkubwa, nitumie lugha hiyo rahisi, Kiasi kwamba naamini karibia kila mtu alipo tunapokuwa ana shauku kuweza kusikiliza.
Oh.
Kiasi kama wengine huenda hata hapo wanatamani hata wakupe mkono. Sasa siri, yani sema siri nyuma yake hadi wewe kufikia hapo ulipo ni nini?
Swali ni gumu, lakini nijibu kwa kifupi. Cha kwanza kabisa ni Mungu. Yaani kila mtu amezaliwa kwa ajili ya kitu fulani. Mungu hajakuleta duniani tu kwa bahati fulani hivi. Kila mmoja kuna kitu amepewa. Kwa hiyo ukiliishi kusudi lako inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo Mungu amenifanya niwe hivi. Kwa ina maana kote alikonipitisha. Umeona nimewapa story hapa mpaka kupitisha mwaka mmoja, nimevuka mwaka wa sekondari. Mimi kwangu sioni kama mistake. Ilikuwa kwenye blueprint ya Mungu. Ili nikikutana na mtu aliyepata changamoto ya masomo nimtie moyo. Kwa sababu najua uchungu wake ukoje. Mimi nimekataliwa pia. Kuna mahali nimeenda kuhubiri kwenye nchi fulani na walivyo na tumi ni mweusi. Nikapangiwa kipindi cha masaa ambayo watu hawaji. Asubuhi. Kwa hiyo nikikutana na mtu sasa nimekataliwa, naambia na mimi pia niliwahi kukataliwa. Akaja mwanamke mmoja Marekani mweusi kwa hasira kabisa.
Hamna ratiba ile. Akanambia wewe ulikuwa unahubiri muda huu, wamekubadilishia. Najua ni wabaguzi hao. Na leo nitahakikisha kwamba ratiba inabadilishwa. Nikamwambia no. Iache iende hivyo hivyo. Wakati na present walikuwa wazungu wawili tu. Tena wazee. Ndio mbona sikiliza. Wale ndio walienda kuambizana kesho yake pakajaa. Kwa hiyo siri ni Mungu. Kubali Mungu akupitishe kwenye shule. Usipende mafanikio ya haraka. Usijiamini kwamba unajua. Jifunze kila siku. Nina mavitabu yamejaa hapa. Mimi sijawahi kufika kwenye knowledge, bado najifunza. Mungu awabariki sana. Kesho tutaendelea. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neema yako. Utusaidie ili tuweze kufanyia kazi tunaojifunza. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mada ya